Sisi ni tawi kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Sisi chochote kitakachotokea, kiwe kizuri, kiwe kibaya, ukija Mwembe Yanga utapata madini yaliyonyooka. Hatunaga kona kona sisi. Sisi habari ya nyuma mwiko kwetu sisi hatuna. Sisi tunakaa kati, tunasonga mbele. Kwa hiyo ndio maana heshima yake Ahmed Ally ametupandishia bendera ipo pale. Katupa kijiwe chetu kinaitwa Mwembe Simba. Hapa si Mwembe Yanga, ametupa jina tupaite Mwembe Simba. Kwa hiyo tuna kijiwe chetu tunaita Mwembe Simba. Tawi la chui, lakini kijiwe chetu cha kahawa kinaitwa Mwembe Simba, ambaye kinakutanisha matawi mbalimbali ya wilaya Temeke.
Kwa sasa hivi watu washazoea kuita Mwembe Simba kutoka Mwembe Yanga.
Washazoea. Wanajua kama ukija bana wapi Mwembe Simba, Mwembe Yanga kijiwe cha Mwembe Simba, washajua kama kuna kijiwe cha Mwembe Simba na bendera inapepea pale. Siku ambeka Chama katambulishwa saa 1 asubuhi, wamemnywa chai wenzetu, ndio siku na sisi bendera imepanda. Yaani tuliinua, tumeiandaa, tunajua kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo bendera inapepea pale, Chama saizi anapepea kama unavyoona bendera inavyopepea. Hajui wapi ashike. Maana ukiona unapepea sasa hauna kwa kushika. Kwa hiyo Chama saizi hajui wapi ashike. Anaelea elea. Sawa, lakini sisi tayari tushampachika kwamba yule ndio atakuwa kwenye mabango yetu yote ya nini ya mahema. Na ukiona namba 17 basi tiketi jezi ya Simba na kitu chochote kinachohusu Simba utaanza kukipata tarehe 3 pale. Yaani tunaanza ndio wiki ya sikukuu ya 8 8 ya wakulima. Kwa hiyo lile ndio banda letu la maonyesho. Namba 17 ukiiona kokote tu, hilo ndio banda la maonyesho la Simba ya 8 8 ya sikukuu. Tunaanza tarehe 3 mpaka tarehe 8 pia. Ukiliona banda ndio sikukuu kilele utaliona pale.
Kwa sasa hivi Chama amekuwa kama mkulima.
Chama ni banda la maonyesho, yani sikukuu ya mkulima. Kwa hiyo Chama ni mkulima.
Maanake ameshakuwa lijojo.
Shughuli imeshaisha. Sasa kama bendera inapepea kuna nini? Bendera zinafuata upepo.
Maji ya jioni.
Yaani inapokwenda upepo na yeye ipo. Ndo kazi ya bendera. Kuna nini tena? Shughuli imeisha.
Bwana, tumeona umevalia uzi hapo.
Ya.
Ubaya ubwela, uzi mkali, lakini naona jirani naye jana kaachia, umeuona?
Ya. Jirani jana kaachia vijola na vitenge vya waksi. Kaachia vijola vya rangi ya kijani, kaachia vitenge cheusi cha waksi na cha rangi ya njano. Vile vitenge mimi mama watoto wangu kaniambia nikirudi nirudi navyo. Amevipenda sana. Kasema nikirudi nikivikosa leo naenda kulala mzungu wa 4. Kwa hiyo napambana nisivikose vile vitenge na kile kijola. Kasema toka ameanza kuvaa kijola, hajawahi kuona kijola kina rangi nzuri na kimepambwa vizuri kama kile. Kwa hiyo kakipenda sana. Kaambia nikitoka kwenye bonanza letu hapa basi nipitie Jangwani nikachukue nimpelekee.
Kwa maana yake unaogopa kulala mzungu wa nne mzee.
Siwezi kulala mzungu wa 4 wakati kitu kinawezekana kununua. Mimi nitashindwa kutoa shilingi 40,000.
45 nasikia.
Hata ikiwa 50,000 viko vingapi? Si vitatu, si laki na nusu. Mimi napitia na vibeba naondoka navyo. Mimi giant.
Katika vijola vile ambavyo kipi ambavyo kimekuvutia?
Yeye ndo anaovaa sio mimi. Maana mimi sivai kijola.
Si ndio shemeji, kipi kimemvutia?
Yeye kashasema kijola cha rangi ya kijani nimnunulie. Vile vingine vitenge vya wax vimetoka South Africa, vingine vimetoka Kenya. Kaniambia vile vyote nimkusanyie. Sio kimoja, nimkusanyie vyote kavielewa. Vitenge viwili vya wax kavielewa, kile cheusi na kile cha njano. Sawa? Na kile kijola cha rangi ya kijani kile. Unajua kina design kali sana, kama hiki kizuri sana. Kinanifaa.
Kauli yao kusema kwamba wanakuja kupendezesha nchi unaiafiki.
Wamependezesha kina dada, sio nchi tu, wamependezesha kina dada. Ukitangaza nchi manake wote. Sasa vile vitupendeze hatuvai. Vile wanavaa kina dada, kwa wamekuja kuwapendezesha madada zetu, ili mradi waende kufanya yao, wanaendea bichi vile wanavyotaka, wana matamasha yao yale mabonanza, unajua yale ya happy birthday yale, ndio watavaa vile. Yaani vile ndio watakuwa wananunua, wanavaa vile kwa ajili ya happy birthday ya mabonanza yao, kwa watoto kitchen party, beseni, ndio vile watakuwa wanavitumia. Lakini sio sisi, hatuwezi kuvaa. Sisi tunavaa jezi kali ambaye saizi jezi yetu inavaliwa na Bayern Munich, Bayer Leverkusen, sawa, Man City Uingereza, Arsenal, Chelsea na Manchester, wote wanavaa zile jezi mpaka sasa hivi wanazigombania.
Hatari sana.
Hatari mpaka National Real tumeambiwa tayari anagombania jezi ile. Kaielewa National anavaa jezi ya Simba afu yeye ndio giant barani Afrika. Kuna nini hapo? Simba ametoa uzi msimu huu.
Wape salamu kuelekea tarehe 8.
Nani? Mimi salamu yangu kwa ndugu zangu waliotoa vijola na vile vitenge vya wax wavivae vizuri. Wavae na jinzi ndani. Wasivae taiti tu. Wavae na jinzi ndani kwa sababu kiama kitakachotokea pale hakijai kutokea kwenye nchi hii. Yaani ile vita Idi Amin itarudi ile mwaka 78 ile. 78 79 itarudi ile vita Idi Amin. Tutapiga wale mpaka tutatafutana pale. Unajua watu wametumia kauli ngumu sana. Ubaya ubwela, hii ni lugha ya Kizaramo. Manake undugu umeisha. Alafu roho mbaya imerudi. Manake udugu mala, ubaya ubwela. Hiyo lugha ngumu sana. Na mao wanawake kuna jezi yao wameweka kono la nyani. Yaani kile kono lile kwa zetu tulisomea Cuba, manake wanaomba radhi. Tumesema msamaha hakuna. Si ni show show tu. Tuombe msamaha sisi kwa kipi? Wewe ushatuzalilisha sana. Unakaa kwenye mabwawa kule unavuta hewa ambayo tunatoa sisi, carbon dioxide. Sawa? Sisi tunavuta oxygen bwana. Huwezi kukaa kwenye mabwawa afu kujisifia. Sasa tunataka kurudisha vile vikombe vije kukaa Msimbazi. Unajua vikombe vimeenda kuzikwa vile. Hutoviona tena. Kile cha CRDB ndio kimezikwa, kimechukuliwa mara tatu. Hiki cha NBC kimechukuliwa mara tatu. Huwezi kukiona tena katika ulimwengu huu. Kitakazoekea pale. Na hivi ninavyokuambia kishaingia kutu sasa hivi. Ukienda unakuta kina rangi ya kijani, si unajua ule ukungu ule wa carbon dioxide ushatanda tayari kwenye vile vikombe sasa hivi.
Hali tete.
Aya, hali mbaya. Ndio maana vikombe ambavyo vinazaliwa upya Vyote vipya huwa tunachukuaga sisi. Kwa hiyo NBC anatoa kombe jipya bali kuguswa na yoyote. Sababu lile alotoa lile Voda alikupita miaka miwili na yeye miaka miwili katika minne. Ile la CRDB sawa, walikuwa Azam. Wametoka Azam wameingia wale. Hakuna mapacha, CRDB anatoa jipya, NBC anatoa jipya. Yale yote tunabeba sisi.